Pastor Mheshimiwa Ayub Savula, mawaziri wote ambao wamefika siku ya leo, chief officers, administrators wote, wageni kutoka sehemu mbalimbali na Wanyashinyalu, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwakaribisha hapa Kakamega Forest kwa hafla ambayo tunasherehekea msitu wetu wa Kakamega. Na mimi leo nimefurahi sana kwa sababu msichana wetu mdogo Aria Mshira ameomba apewe nafasi ya kupanda miti hapa. Nataka kutangaza leo wazi ya kwamba we can give you 2 acres hapa. So Aria Mshira, 2 acres, nitaongea na conservator ili uje upande miti hapa, na pia tuko na tree nursery ya kuhakikisha miti imepandwa hapa. Sasa wewe Mini Mrs. Africa Kenya, we want to appreciate you and wish you the very best as you conserve this forest. We also want to wish our International Kenya, Mrs. International Kenya, Muthoni aka Noni, kwa kuwa mkakamavu. I know when you'll be proceeding to Japan, all prayers are with you. We'll make sure you become Mrs. World Africa. Na hiyo ni kazi ambayo sisi tunashiriki kabisa na tunatambua kazi yako ya kuhifadhi misitu zetu. When you go there, I know you'll be representing Kenya, and one of your topical issues will be about Kakamega Forest. Apigiwe makofi. Leo pia nashukuru sana wale ambao wamehusika kwa kukimbia mbio. Tulikuwa na 10 kilometers na tulikuwa na kilomita 5. Na kama kawaida sisi ni watu wa 10 bila break. Nashukuru sana waandalizi wa mbio hizi, hiyo imedhihirisha wazi ya kwamba for us to conserve the environment we must be physically fit. Na hiyo ombi ambalo conservator ameomba ya kwamba tukuwe na nature trails once in a month, I want to decree ya kwamba we'll be having nature trails ya twice a week. Na hiyo ni KPI ya wanakakamega wote, wafanyikazi wa Kakamega. It is going to be a key performance indicator. Every Mondays na Fridays lazima tupige 5 kilometers hapa kwa forest. Sawa sawa? So tuanze kujipanga mapema. Bwana Muhaka, tuanze kujipanga, na pia yule chairman wa Lidka tuanze kujipanga mapema, ambaye ni Mheshimiwa Bernard Amwai. Nashukuru pia shughuli ambayo tumefanya leo asubuhi ya upanzi wa miti. That is one of our clarion calls. Najua wiki iliyopita tulikuwa tunasherehekea siku ya mazingira ambapo tulihimiza upanzi wa miti. Tulikuwa tunaenda Primo kupanda miti ya matunda. Nimetangaza wazi pale tulianzia marathon Ashihuli Primary through the conservator, tunaenda kupanda miti ya matunda 200. That will be on Friday. Ili pia watoto wetu wa shule za msingi, mambo ya lunch, kwenda kutafuta lunch, watakuwa wanakula matunda kwa shule. And that is our clarion call. Hapa katika msitu wetu wa Kakamega tunahimiza pia wana Kakamega, na mimi natambua wana CFA kwa kazi ambayo mnafanya, kazi nzuri ya kuhifadhi msitu huu. Tunaenda kuendelea kuwapatia seedlings na tree nursery zingine ili tuweze kuhifadhi msitu wetu. This is the only existing tropical rainforest in East Africa. Na sisi tunajivunia, na pia vile waongezi wamesema hapo awali, we want this Kakamega Forest to be under the management of the county government of Kakamega through our Department of Environment. Sisi kama wana Kakamega pia tuko na juhudi mbalimbali za kuhakikisha Tumehifadhi msitu huu, ikiwemo kazi ambayo tulianzisha mwaka uliopita about fencing of this forest. Ni muhimu sana tuweke fence hapa, na ombi ambalo wana Shinyalu wameomba hapa, wana conservator, kuni ikianguka hapa, wachia mama wangu wachukue kuni hapa, sababu that one is not interfering. Hiyo is part of conservative of the forest. Alafu kuna ile special route yetu ya mkombera hapa, aje vijana wangu watembee hapa wakichukua mkombera hapa, kwa sababu wanatambua ya kwamba that is a natural resource yetu hapa, na sisi kama wana Kakamega lazima tujivunie msitu wetu, and we must also enjoy all that comes with the forest. Nashukuru sana wale wote ambao wamehusika, our partners SNV wakiwemo, and of course Shalin Foundation being one of the lead partners kwa hafla ya leo hadi siku ya Ijumaa, ambapo tutakaribisha wageni akiwemo rais wetu William Samoei Ruto kuja kuzindua rasmi our Kakamega and Regional Climate Change and Agri Expo. Sisi tunatambua ya kwamba msitu huu ni jambo ambalo lazima tutilie mkazo ili tuwe na usalama wa chakula. Chakula ni kitu ambayo tunatilia mkazo, mambo ya kilimo tunatilia mkazo hapa, na hapa Shinyalu tumesema lazima hiyo factory yetu ya majani chai tutahakikisha Madala Tea Factory starts working in the course of next year. Tulianza kupatiana miche ya majani ili wakulima wapande. Najua kuna watu wamepeleka kesi kotini. Ni kwenye wa Madala Tea Factory watu wanapeleka kesi kotini. Tunataka kuambia yule contractor ambaye amepeleka kesi kotini, Kulima Foundation peke yake, you cannot claim 100 million kwa kazi ya Kulima Foundation peke yake. We are going to fight you, my friend, until we start the construction of Madala Tea Factory. Na tunajua wale ambao wako nyuma hiyo contractor ni wale walishindwa na hiyo kazi for 10 years. Walipewa kazi ya kuanzisha Madala lakini wakashindwa. Vile wameona we are almost getting there, wameenda kotini. So I want to put them on notice ya kwamba we are going to fight tooth and nail kuhakikisha watu wa Shinyalu zile miaka ambazo zililiwa na nzige miaka 10 sasa watapata urejesho. We must have Madala Tea Factory completed before next year. Jambo lingine ni Shamahubu. Hii hospitali yetu ya Shamahubu, vile nilichukua uongozi in 2022 September 15th, tulipata ripoti ya kwamba hospitali imekamilika, lakini kwa ground mambo ni tofauti. We have already identified a new contractor. Baada ya sherehe ya wiki hii tutaleta contractor mpya ili akamilishe Shamahubu Level 4 Hospital. Na hiyo ni kazi ambayo nataka kuhakikishia bahoza wanje ya kwamba mimi ni yule wa kusema na kutenda. Mambo ya basari tulikuwa na kuchelewa kidogo, lakini tumeshatatua. Wiki ijayo nitaleta basari in every ward shilingi milioni 3, na hiyo itahakikisha watoto wetu ambao hawajiwezi wamepata basari na pia empowerment. Wamama mlio, vijana mpo, pesa ya empowerment tumetanga shilingi milioni 1 in every ward. So in total tunaenda kuleta shilingi milioni 60, na hiyo nitakuwa naenda in every ward kuhakikisha vijana wetu, kina mama wetu, vikundi 20 20 zimepewa 50,000 Kenya shillings, na hiyo itakuwa ni kama capital ya kuanzisha biashara kidogo pale, kwa sababu tunatambua you must empower the youth and women ili uchumi wetu wa Kakamega uende mbele. Nikimalizia mambo ya barabara, Yule jamaa ambaye alikuwa governor for 10 years alisema juzi ati kazi ambayo nilifanya kwa miaka 10 inaonekana. Mimi naangalia hapa Shinyalu sioni kazi ambayo governor kwanza alifanya akakamilisha. All the project ambazo zilianzishwa hapa zilikwama. Note ya Mahubu ilikwama at 40%. Hii factory yetu imekuwa ni kitendawili. Mambo ya barabara kutoka Kambi, Kambiri, Chirovani hadi hapa Rondo Junction hakuna kwa program ilikuwa for the last 10 years. Ndenyo bora bandu banje beshinyalu ya kwamba tumeweka pesa kwanza kujenga lami kutoka Kambi, Kambiri, Chirovani hadi Rondo Junction. Hiyo ni lami ambayo itakuwa zawadi kwa watu wa Shinyalu. Tuko pamoja? Mimi nataka kuuliza watu wa Shinyalu, mtatembea na gavana? Mtatembea na gavana kufanya kazi ya maendeleo, kujenga barabara, kuleta basari, kutunza miti? Wacha nione wale ambao watatembea na gavana. Mwisho, abantu banje beshinyalu manyire muliano nikhwakhamala isherehe mpaka mulanyola khokho shilingi 200 khurula khu gavana. Sawa sawa. Hiyo ni desturi yangu, na tukimaliza hafla hii tunawakaribisha kwa mambo ya utamaduni, na pia jioni vile mmesikia ni mapanga leo, mapanga leo hadi asubuhi, lakini kesho tunawakaribisha pale kwa chuo kikuu cha Masinde Muliro kwa uzinduzi rasmi wa sherehe zetu za kulinda misitu na pia kuhifadhi msitu wetu na uchumi samawati na mambo ya kilimo. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Sasa ni wakati wa kupatiana zawadi kwa wale ambao walishiriki mbio za 10 kilometers. We have around 8 awards for the top 4 za wanaume na top 4 za kina mama.